Maana yake ni kwamba waliolipa kodi ni wachache mno, na hawa waliolipa kodi watashindwa, watakufa.
Biashara huwa zinategemeana. Unajua wafanya biashara wakubwa wa maduka, bila machinga hatuwezi kufanya biashara.
Zoezi la wafanyabiashara wa Kariakoo ambao wanafanya biashara mbele ya maduka ya wafanyabiashara wengine wakubwa, tunasema meza, wanaweka meza mbele. Sisi tumeliongelea kwenye vikao mbalimbali, hata kikao na kamishna wa TRA tumeliongelea, kikao cha Baraza la Biashara la Taifa ambao Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwenyekiti tumeliongelea, lakini tumekuwa na majukwaa mengi ya kwetu mbalimbali ya viongozi wa private sector tumekuwa tukiliongelea. Sisi kama Chemba Wafanyabiashara Tanzania tunaamini kwamba lazima biashara zifanywe kwa mfumo ambao ni sahihi, na kuna watu Kariakoo wamepangisha frame za maduka na wanalipia, na wengine wanalipa mpaka milioni 3, milioni 2 kwa mwezi, na hawa watu walipa kodi zote, wana TIN, yani tax registration number, wana leseni wamechukua za manispaa na wanalipa income tax na baadhi ya kodi nyingine kama VAT na pay as you earn, SDL, fire na vitu kama hivyo. Sasa hawa wafanyabiashara wanatakiwa, kwa sababu wamelipa hizo kodi, wanatakiwa wapewe nafasi wafanye biashara na serikali ipate kodi yake. Lakini kinachoendelea pale, kuna meza ambazo ziko meza mbele ya maduka yao, na zile meza sio bure. Wale wafanyabiashara wadogo wanalipishwa na watu na ukitaka kujua wewe kajaribu kuweka meza pale, inapasuliwa hapo hapo. Kuna majina na kuna mitaa na kuna wengine wanalipa 200,000, wengine wanalipa 160,000 kuweka ile meza pale. Unaona, wana mastore huko, wanawapa wale wa machinga, wanaweka zile meza pale, wanauza bidhaa ni zile zile ambazo wafanyabiashara wenye maduka Kariakoo wanauza. Kwa hiyo unakuta sasa hivi mgogoro ulioko sasa hivi wafanyabiashara wa Kariakoo wanashindwa kuuza, na wale wafanyabiashara wa Kariakoo ndio waliokuwa registered na TRA. Kwa asipouza hana hela za kulipa kodi, na TRA naye anataka kodi. TRA ikija ikimwambia sijauza kwa sababu kuna meza huko mbele, hawezi kumuelewa. Kwa hiyo unakuta tunaingia migogoro ya wafanyabiashara na serikali kwa sababu kuna mtu mwingine wa katikati ambaye anauza. Kwa hiyo kitu ambacho mimi nashauri ni kwamba Kariakoo ni eneo sensitive, lina maduka tayari yameshajengwa kwa mafremu na wanalipa kodi, waachwe wafanye biashara vizuri. Hawa watu wengine wanaoweka meza kule mbele hazipaswi kuwekwa mle, kwa sababu kwanza wanazuia wateja wasifike kwenye maduka, namba moja. Wanafanya sehemu ambayo serikali imeinvest hela nyingi sana kujenga barabara za lami mle Kariakoo, zile barabara hazionekani, magari hayawezi kupita. Tulikuwa naongea na mfanyabiashara mmoja siku 2-3 zilizopita, alikuwa anasema mizigo yake kwenye godown cha ng'ombe, lakini kukisha kucha akipata order hawezi kuleta dukani tena, kwa sababu ukileta, ukisema uagize mzigo ulete dukani, hakuna sehemu ya kupita. Kuna bajaji, kuna bodaboda, kuna watu wamepanga mizigo pembeni ya barabara, kwa hiyo huwezi kuingia. Kwa hiyo sisi tunaweza sema kwamba serikali watafutie maeneo mengine hawa wafanyabiashara, lakini hawa maeneo mengine vile vile hawa wafanyabiashara wawe registered, wawe na leseni, hata kama leseni ndogo za kuwezesha wafanye biashara zao, wawe na tax registration number, wajulikane wanafanya biashara wapi na wananunua mizigo wapi na wanamuuzia nani. Ile ile Kariakoo, hata mtu ametoka Burundi leo, ametoka Rwanda leo, ametoka Kongo leo, aende vizuri, aingie kwenye duka decent, anunue mzigo wake, apewe risiti yake, alipe kodi, aende kwao bila shida yoyote ile. Kwa sisi ndo tunaamini hivyo, sababu kuna meza mwingine akaweka mbele, mwingine anataka kuweka nyingine mbele yake, na mwingine anataka mbele yake. Jioni ikifika, kuna wengine kabisa kile kisehemu kidogo kilichobaki cha barabara wanapanga nyanya, vitunguu, karoti pale katikati, wakati masoko yapo na watu wanalipa kodi za kukaa kwenye masoko. Unaona? Kwa hiyo inakuwa sasa unamwambia mtu kaa kwenye sokoni auze, alafu unamweka mtu mwingine barabarani, ule wa sokoni hatauza. Sababu ule wa sokoni kuna ushuru wa soko analipa serikalini. Yule wa barabarani halipi ushuru. Kwa hiyo wafanyabiashara toka sokoni watacha soko, watakimbilia barabarani ambako ni free. Unaona? Na hapo usafi, mazingira yote yanakuwa tena haiwezekani. Kwa sisi tunaamini kwamba wafanyabiashara wa Kariakoo lazima wapangwe na Kariakoo lazima iwe safi, ipitike muda wote, wa mchana, wa usiku, na biashara zikiwezekana kama mkuu wa mkoa anavyosema ni masaa 24. Unaona? Sasa masaa 24 ukiangalia kwa hali halisi tulikuwa nayo itakuwa ni ngumu sana. Uholela ule hawezi. Unaona? Masaa 24 usalama, taa na nini, alafu watu wamepanga barabarani, hakuna sehemu za kupita. Mwenye duka ambaye analipia duka anafanya kuomba ili apite aingie dukani kwake. Hiyo sio sawa sawa.
Ni changamoto. Kwa hiyo tunaomba serikali, tunaomba TRA, ofisi za mkuu wa mkoa, tushirikiane kwa pamoja kuhakikisha kwamba watu wanapangiwa utaratibu mzuri wa kufanya biashara, na hasa serikali ipate kodi. Kwa sababu tumeangalia, tumeambiwa na TRA tini hizi tax registration number za nani za walipa kodi hizi ziko kama milioni 2. Jumlisha na wafanyakazi zimefika kama milioni 3. Sasa ukiangalia kweli hii nchi ya milioni 65, sisi Dar es Salaam wenyewe hapa hizo watu wanaofanya biashara ni zaidi ya milioni 2. Lakini unaambia nchi nzima tuko milioni 2. Maana yake ni kwamba waliolipa kodi ni wachache mno, na hawa waliolipa kodi watashindwa, watakufa. Na tukishindwa kushindana na hawa ambao hawalipi kodi, na sisi tutaingia huko huko kwenye ambao hawalipi kodi. Kwa hiyo iliyoko tu kwamba kila mtu alipe kodi kutokana na uwezo wake. Kama ni wa shilingi 10 alipe 10, kama ni wa milioni alipe milioni, wa bilioni alipe bilioni. Kwa kama leo wadogo alipe hivyo. Alafu kuna changamoto nyingine kubwa sana ambayo tumekutana nayo. Wafanyabiashara wadogo wadogo Kariakoo wako kwenye wizara ya vijana na makundi maalum. Unaona? Lakini wanafanya biashara, hawatambuliki kwenye viwanda vya biashara wala wizara nyingine. Na sisi nani za biashara, taasisi za biashara tuambia hawa ni watu wa kundi maalum, lakini wanaharibu biashara, wanaharibu upatikanaji wa kodi, kwa sababu wanatumiwa na wafanyabiashara wakubwa kuuza mali za wafanyabiashara wakubwa bila kulipia kodi. Hilo ndio jambo la muhimu ambalo lazima tuzungumze ukweli, sababu hii nchi ni ya kwetu, wa kujenga ni sisi. Kila mtu alipe kodi. Hawa watu wanaotumia wafanyabiashara wadogo ili wakwepe kodi, afu mzigo wote unatuangukia sisi wafanyabiashara wakubwa, sio sawa. Kwa kila mtu alipe kodi. Kwa kama kuna mtu ana store yake ameweka mahala anawapa machinga, afungue duka Kariakoo, akauza, alipe kodi, aonekane na rekodi zake zionekane.
Wakubwa wa maduka, bila machinga hatuwezi kufanya biashara. Kwamba tunapofanya biashara sisi na machinga anafanya biashara, mjumuiko unakuwa mkubwa zaidi. Ukitoa machinga Kariakoo, ina maana hata sisi wenye maduka biashara itakuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo mimi nadhani kwamba ushirikiano wa wafanya biashara wa machinga na wenye maduka uendelee kuwepo, ila taratibu zifuatwe. Lakini ukisema kwamba machinga aondoke, ukimpeleka machinga Lumumba, sisi wenye maduka tunaenda kutafuta femu kule, tutakodisha tuweke maduka yetu tena upya. Kwa hiyo sioni kwamba kuna sababu ya kumtoa machinga Kariakoo umpeleke Lumumba au umpeleke Jangwani au umpeleke wapi. Kwamba atapo kwenda na sisi tutamfuata vile vile, kwa sababu sisi tunaweka maduka kwenye biashara au kwenye watu. Mashafahamu. Kwa hiyo kama machinga atatoka, tukabaki peke yetu, kuna wengine hawezi kuja kununua dukani, wanaogopa. Na sisi wateja wetu wengi ni wamachinga, ananunua anaenda kuweka pale anauza. Kwa hiyo wanachinga ananunua kwetu nao wanauza, wanakuja wananunua kwetu wanauza. Wateja wa kutoka nje, wa kutoka hapa ndani nao wanakuja wananunua kwetu. Tunafanya biashara kwa ushirikiano. Kwa hiyo mimi nashukuru kama watakuwepo, na sisi wenye maduka tuendelee kuwepo ili tufanye biashara vizuri.
Sawa.
Nashukuru.
Jina?
Naitwa Steven Sungura.